Kianzia na moja tu ulilitaja pale kwamba mwaka huu ni mwaka wa uchaguzi, ukawasisitizia Watanzania tusifanye makosa.
Mimi niseme
Yes,
na kwa sababu kwa nafasi yangu natakiwa kuwa mwangalifu kidogo, lakini nao ukiwa mwangalifu sana inawezekana usiwe unapata tija unayostahili. Mimi niseme tu ninachoamini, bila Dr. John Pombe Joseph Magufuli inawezekana tusingekuwa hapa. Huo ndio ukweli wa mambo, na sisi ni Watanzania, lazima tuwe wazalendo, na kwenye mambo ya msingi hatuwezi kuwa tunaona aibu kusema, maana tunasemea nchi yetu, tunasemea mustakabali wa kizazi chetu na vizazi vingine vijavyo. Wazee waliotangulia walitimiza wajibu wao, na sasa tumepata kiongozi mzalendo mahiri ambaye amejitoa sadaka kwa ajili ya nchi yetu. Tuendelee kumuombea, lakini tarehe 28 mimi nikiwa kama kiongozi niwaombe tutoke tukapige kura ili Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli, kama miaka mitano ilikuwa hivi, na walioona kitabu cha ilani ya Chama cha Mapinduzi, kwa sababu na mimi kwa nafasi yangu ndio mratibu na msimamizi mkuu na mwenzangu hapa wa utekelezaji wa ilani kwenye mikoa. Tunakokwenda ni nchi ya maziwa na asali. Tumuombee rais wetu, tumuunge mkono, tukapige kura ili twende kwenye mafanikio makubwa zaidi ya kiuchumi na kijamii.
Asante sana. Na sisi kwa upande wa wanahabari, vyombo vya habari hatutakiwi kushabikia vyama wala kuambia tumchague nani, lakini tuna wajibu wa kueleza Watanzania kwamba tarehe 28 Oktoba, Watanzania kama tunataka maendeleo ya kweli tusifanye makosa. Asanteni.